Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa kocha Bisho, kocha Msera ambaye alikuwa anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi rasmi ametua nchini kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba. Taarifa zinasema kwamba hana leseni A ya kafu ya kusimama katika mechi za kafu, lakini Simba Sports walichokifanya wamemtambulisha kama meneja wa timu, ambapo meneja anaruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo bila shaka kocha huyo atakuwepo kwenye benchi la ufundi akitambulika kama meneja, lakini lengo ni kuwa kocha wa klabu ya Simba, lakini Matola ndiye atasimama kama kocha mkuu kwa sababu ana leseni kwenye michuano ya CAF Champions League. Bila shaka tamanio la wana Simba tayari imetimia baada ya kuwa na tetesi mbalimbali za makocha mbalimbali kutoka mataifa tofauti tofauti. Hatimaye kocha kutoka Bulgaria amechukua nafasi hiyo ambayo aliiacha kocha Fadlu Davids ambaye ametumikia Raja Casablanca ya nchini Morocco. Kocha huyo alikuwa anaitumikia Gaborone United ya Botswana na ameonekana vizuri sana kwenye michezo miwili ya Simba dhidi ya Gaborone kwenye hatua za awali za CAF Champions League. Ndipo mnyama Simba wakaona ni wakati sahihi wa kumpata kocha huyo ili aweze kuitumikia klabu ya Simba. Bila shaka mapokeo ya mashabiki, wanachama na wadau wa Simba Sports ni mazuri sana. Wamekubaliana na kocha huyo, ambapo wamefurahia kumuona amekuja, kwa sababu wamemuona kwenye michezo miwili, wameona jinsi gani kocha na mbinu za kushindana na big team. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania.